Simba wamevuna alama tatu za muhimu kutoka kwa Kagera Sugar, ushindi wa magoli 2-0. Kubwa zaidi ni goli la Dejan mlete mzungu, goli ambalo limewasisimua mashabiki wa soka hapa nchini, hususani mashabiki wa mnyama Simba. Na hii hapa ni tathmini ya P Vadinho.
Ya, kwa sababu wakati anaingia tuliona mashabiki wengi walikuwa wanashangilia, na hata kipindi cha kwanza ulikuwa unaona mashabiki wengi walikuwa wanataka kumwona akiingia uwanjani, na naamini kwamba mashabiki wengi wa Simba walikuwa wana imani kubwa na mchezaji huyu, ingawa waliamini kwamba ugeni wake labda kutokana na utofauti wake na wachezaji wengine, hasa ukizingatia ametoka katika bara la Ulaya, ndiko ambako wengi waliamini labda mchezo wa kwanza pengine angeweza kufanya vizuri, au mchezo wa pili au mchezo wa tatu, lakini leo ameingia, ameweza kufunga goli, na mimi ni miongoni mwa watu ambao Nasibu nilikuwa naamini kwamba Dejan anahitaji muda, si muda wa kukaa tu, hata muda wa dakika, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba dakika chache ambazo alikuwa anapewa zilikuwa hazitoshi, dakika 15, dakika 10 zilikuwa zinamweka kwenye presha kubwa ya kuweza kudeliver kile ambacho mashabiki wanatamani kutoka kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji mzuri, kwa sababu tu ya ugeni na utofauti wake na wachezaji wengine, tension ilitengenezwa, kitu ambacho pia kilikuwa kingeweza kumuondoa mchezo, lakini mpaka hivi sasa kocha alichokifanya, nadhani sasa ameanza kupiga hatua moja zaidi ya kuelekea katika kile ambacho mashabiki wa Simba wanatamani akifuate.
Pengine tukio la kuvutia ambalo ameonyeshwa hii leo Dejan mara baada ya kumaliza mahojiano yake na wenye haki za matangazo kurusha ligi kuu soka Tanzania bara, nimeona mashabiki wengi pamoja na viongozi wamemsubiria mpaka anapotoka. Bila shaka ni jambo zuri na la kumtia moyo, na yeye bila shaka atakuwa na cha kujiuliza moyoni kwamba kwa nini hao wananisubiri mimi na makofi haya ni kwa ajili yangu.
Ya, nadhani hiyo itamuongezea nguvu. Unajua yeye ni mgeni hapa Tanzania, eh? Ni mgeni lakini vile vile race yake ama rangi yake sio rangi ambayo imezoeleka katika soka la Tanzania. Kwa hiyo kile ilikuwa inamfanya labda wakati mwingine ajihisi mbona kama na mzigo mkubwa, lakini mashabiki wanavyokuonesha upendo wa namna hii wanakupunguzia mzigo. Nafikiri hata wakati anaingia uwanjani, namna ambavyo alikuwa akishangiliwa, inawezekana ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemtia moyo na kumwongeza zaidi utulivu na hamu ya kutaka kudeliver. Kwa hiyo nafikiri hili ni deni kubwa ambalo analo, ambalo hivi sasa angalau nafikiri baada ya kufunga goli Nasibu itaanza kumfanya awe comfortable na atachukuliwa sawa na wachezaji wengine tu wa ligi yetu, kwa sababu tayari ameshaonyesha kwamba ni mchezaji mwenye uwezo na sio mfanyabiashara au missionary. Unajua wote wanaweza kuchukua labda mbona wewe kama ni missionary wala unatuletea dini? Hapana, kwa sababu walikuwa wanamshangaa. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu ameonyesha kitu, hakuna sababu ya kuendelea kumshangaa. Na mimi ni wakati sasa wa kuamini kwamba ni mchezaji mzuri na anaweza kudeliver na kuweza kuisaidia klabu ya Simba.
Lakini namtazama coach, watu wengi sana wako against na coach of course, kwa sababu ya amekuwa akisema wazi. Wenzetu huwa hawatumii sana siasa, wanatumia professional. Anasema wachezaji fulani na fulani na fulani, kwa upande wangu mimi sioni kama wananifaa sana, na kwa namna ambavyo anaonesha falsafa yake yeye ni speed, na wachezaji anaoanza nao ni wachezaji ambao wana speed. Anaanza na Okra ana speed, anaanza na Sako ana speed, anaanza na Moses Phiri ana speed, anaanza na Kanut, mtu ambaye ni physique, yuko vizuri sana. Chama ndio mtu pekee ambaye kwenye kikosi cha Simba Sports Club hana speed hiyo ambayo Simba Sports Club kocha wao Mark Zoran anaitaka, lakini Chama ana uwezo wa kuofa kitu mbadala cha speed, kwa sababu wewe unapokuwa na speed, yeye hana speed, lakini anapopata mpira ana uwezo wa kuupiga sehemu ambapo unavuka watu wanne hadi watano. Kwa hiyo watu ambao tayari amecompensate ile speed ambayo kocha aliitaka, na anapopiga mpira kuwavuka watu wanne au watano au mstari mmoja pengine wa midfielders, pengine anapiga katika maeneo ambayo ni hatari zaidi. Umeona namna ambavyo alikuwa akipress, anaweka mipira kwenye njia, lakini pia Moses Phiri ni mchezaji ambaye anamcompliment Chama, yani wenyewe kama ilikuwa ni vifaa vya kielektroniki wanasema compatible, yani charge na simu vinafanya kazi kwa pamoja. Chama anapiga fall ambayo Moses Phiri anafanya follow up, inakwenda inagonga mwamba, yeye anamalizia pale kwa namna moja au nyingine. Hii ni mara ya pili anapewa pass na Chama anafunga. Kwa hiyo nao wenzetu wameadvance sana, wanaangalia kila nafasi inayopatikana na kutumika vizuri sana kwa namna moja au nyingine. Lakini Ukiachana na hilo, Sakho anaonekana Mkude anaanzia nje, lakini pia kiungo mwingine Mzamiru anaanzia nje, anaanza Kanut kama mtu ambaye anakaba sana, lakini ukimwangalia kwa mechi hizi mbili Sakho kwa namna anavyocheza utamwona anachukua kadi za njano, utamwona anakuwa aggressive, amepewa majukumu pia pamoja ya kushambulia, lakini pia akabe kumsaidia Kanut kwa namna moja au nyingine. Baadaye unakuja kumwona Dejan kutoka Serbia Partizan, namna anavyojiweka katika maeneo, wenyewe wanasema superb. Javier Hernandez Chicharito aliwahi kusifiwa kama moja ya mastriker ambao wanajua kukaa katika maeneo ambayo mpira utakuja tu. Ndivyo ambavyo Dejan anafanya toka siku ya kwanza mpaka leo hii, lakini pia amechukua mpira katika mazingira ambayo ni magumu, wenyewe wanasema what a lovely turn. Amegeuka katika eneo ambalo beki yuko mbali na mpira, lakini pia one touch, two touch, touch ya kwanza ameturn, touch ya pili amepiga tayari kwa haraka sana ameshaona goli lina ukubwa wa kiasi gani kwa maana ya uwazi wake, ana press sehemu ambapo inawapa matokeo Simba Sports Club.